But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeketh such to worship him. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. And this is life eternal, might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. And the truth shall make you free.
Nimeiamini chumvi kwamba kuna nguvu ya Mungu, mtumishi wa Mungu ameachilia, ameomba na imeshuka imekaa kwenye chumvi. Kwa hiyo unaweza kuona kama chumvi ya kawaida ni wewe tu, lakini ukiitamkia neno kwamba katika chumvi hii kadri ya mtumishi wako alivyoivuvia nguvu 1 2 3, kila kitu kinafanyika.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani umetokea wapi?
Naitwa Wema Chelesi, natokea mjini Luwawasi, mtaa Mtaungano.
Na nini umekileta hapa madhabahuni?
Nina ushuhuda kuhusu hiyo chumvi. Mimi nilipata changamoto mwaka huu mwezi wa pili mwishoni. Nilikuwa mjamzito, ghafla mtoto alifia tumboni na nilikuwa sianza kukanyaga madhabahu hii. Kwa nilienda kule mjini nikapima, akaniambia nije Peramiho. Nilipokuja Peramiho tarehe 28 ile walinihudumia, nikawa naenda taratibu. Tarehe 29, tarehe 28 huu mwezi wa pili ulikuwa na tarehe 28 tu, ulikuwa naisha tarehe 28. Tarehe 1 mwezi wa 3 wakanihudumia kwa mara nyingine. Bado kidogo changamoto ikawa inaendelea. Nimeanza kuumwa ile hali, nimeumwa waliponihudumia zile dawa. Baadaye nikawa naumwa sana mpaka wodi nzima mimi, yani nikawa nalia mimi tu.
Unamaanisha maumivu yalikuwa makali kiasi kwamba wodi yote walikuwa wanakusikia kelele zako tu.
Maumivu yalizidi. Yalizidi kuliko kawaida.
Ulikuwa huoni aibu kulia mbele za watu mtu mzima?
Nililia sana, shahidi mamangu mkwe huyo.
Mama mkwe, ulikuwa wapi mama mkwe? Ha! Kwa ulikuwepo? Ndugu msikilizaji, huyu ni mtaalamu kwa habari ya mambo ya kiafya, tiba hospitalini, ni daktari. Sasa tunataka tuambie, hivi inawezekana mtu akafa tumboni mtoto, alafu ukajifungua kwa njia salama kabisa?
Ndio. Kwa kweli asilimia kubwa haiwezekani. Ni lazima haki mtoto anakuwa hana nguvu ya kujisaidia mwenyewe mpaka kutoka pamoja na mama. Kwa hiyo lazima tu apate operation.
Kwa unamaanisha mzazi anapojifungua anasaidiana mtoto, mtoto anapushi na mama.
Ndio.
Okay, kwa kifa hana uwezo tena.
Hana uwezo huo.
Kwa mama hawezi kupushi mwenyewe.
Hawezi kusukuma yeye mwenyewe.
Kwa nini huwa kinatokea scenario kama hii? Nini huwa kinatokea?
Kama mtoto amefia tumboni, kinachotokea pale kama nilivyosema, mtoto anakuwa hana nguvu tena ya kusukuma yeye mwenyewe kumsaidia mama.
Yes.
Na mama na yeye hata kama atasukuma zitatumika nguvu za upande mmoja, ni mama peke yake. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni lazima tu apate operation, aidha wamwekee maji ya uchungu ni kuvuta.
Okay. Wanavuta madaktari.
Ndio.
Na huyu sasa daktari amenishangaza kidogo. Anasema mtoto ilijulikana amekufa siku tatu nyuma. Siku tatu nyuma, na hiyo siku ya tatu ndipo akajifungua. Hivi unaionaje hii kwa elimu yako?
Kwa kweli kwa elimu yangu nasema ni nguvu ya Mungu tu madhabahu hii ya Nabii Yakobo Mwamba. Kwa kweli ni kitendo ambacho kisingewezekana. Ni lazima tu mawili, maji ya uchungu asaidiwe, la sivyo apate operation.
Jamani, pigeni Yesu makofi mazuri. Unasemaje? Nini kikusaidia?
Kwa kweli nasema chumvi ilisaidia na imani na utumishi wa Mungu ulivyoombea chumvi.
Haleluya, makofi kwa Yesu.
Naitwa Melania Cosmas Chale, natoka Mabuseni. Mimi napenda kushuhudia upako wa chumvi mwaka juzi
Na ngapi?
2020 kulikuwa na wadudu wengi sana shambani. Walikuwa wanashambulia sana, kila tukipanda Ukienda asubuhi wameshakuchokonyoa. Mimi nikachukua chumvi na udongo wa upako nikaenda kuweka kule shambani. Hata mume wangu alinidharau, na wewe mambo yako ya upako upako na nabii wako huyu atakupotezea tu. Nikamwambia wewe usinanii, mimi hapo nitafanikiwa, wewe hapo.
Hebu rudia tena hapo. Unasema mmeo alisema na wewe na nabii wako nini?
Aliniambia hivi, mimi nikamwambia hivi, mbona wadudu wanatusumbua sana? Tuchukue chumvi tuweke shambani. Mimi si sio mlokole, wewe na nabii wako endelea na mambo yako ya nabii. Mimi hapa nitalima kama nitakavyojua mimi mwenyewe. Lakini yeye mwenzangu alipolima madudu alichokonyoa mpaka alihama kule shambani, akaja kuongezea sehemu nyingine kulima nyumbani pale. Mimi nikachukua chumvi.
Makofi kwa Yesu. Unasema wewe ukachukua chumvi baada ya kuona nini kinatokea shambani kwako?
Wadudu walikuwa wanachokonyoa sana.
Wadudu. Hivi wadudu gani jamani wanaingiaga mashambani? Wadudu gani?
Sijui mapanya, sijui walikuwa mapanya.
Hivi panya ni mdudu au ni wanyama wale? Tuambie, baada ya kuona panya wanachokonoa mbegu shambani kwako ukachukua hatua gani?
Ndio
Hebu rudia.
nikachukua chumvi ya upako na udongo wa upako nikaenda kuweka kule shambani na kusemea. Baadaye nikaona na mimi nilikuwa mwisho wa kunani, nilikuwa mtu wa mwisho wa kulima. Kweli nilipoweka vile nani chumvi na udongo wa upako, mahindi yangu yaliota safi na yalizaa safi, mpaka yeye mwenyewe akasema, afadhali wewe mwenzangu ulioweka upako na wa udongo na chumvi.
Haya ya. Baba wa watu wametembea angani, biashara imeshaisha. Kwa unasema babako huyu mmeo, si ndio?
Kweli mume wangu
Unasema baada ya kuona mahindi yako yameota yote akasemaje?
ndio sasa akaniona tena unani tena akanionea wivu, akasema, afadhali wewe mwenzangu uliweka chumvi na upako, chumvi ya upako na chumvi, mahindi yako yameota vizuri. Basi mimi naenda kulima nyumbani. Alipoenda kulima nyumbani mwishoni mwishoni kabisa hakupata mahindi ya kweli kweli. Mimi nikapata viroba 10, yeye akapata viroba 7.
Jamani, makofi kwa Yesu. Tulikuwa tunahubiri na makamanda pale usiku ya kwamba muujiza ni nini? Muujiza ni nini? Ni mtumishi wa Mungu ambaye kazi yake nifanyeje? Ni kuvuna kondoo, ni kuleta kondoo kwa Bwana. Okay, unasemaje sasa? Ulitumia chumvi na ikakupa matokeo makubwa, unasemaje?
Chumvi na udongo kwa kweli baba anapoombea sio anafanya kitoto, kwa kweli anatuombea sana, tunapata ukifuatilia ukiwa na imani Mungu anatenda, usidharau.
Makofi kwa Yesu. Unaitwa nani dada? Umetokea wapi?
Naitwa Neema, nimetokea na Mioro. Napenda kumshuhudia Mungu kupitia chumvi. Kwa mara ya kwanza kabisa kusikia habari ya chumvi ni 2017.
Ndio mara yako ya kwanza kabisa.
Ndiyo. Nilikuwa najua chumvi tunatumia kwa ajili ya kupikia, lakini nilikuwa sijui chumvi kama inafanya vitu vingine tofauti na mapishi ya jikoni. Kwa hiyo nilichukua chumvi nikaenda nayo nyumbani nilipokuwa naishi. Nikamwaga ile chumvi siku ya Jumapili jioni. Asubuhi nilipoamka nikamsalimia mama mkwe, hakuitikia. Sikujua sababu. Jumanne nikarudia. Nimekutana naye tena asubuhi, nilipomsalimia hakuitikia. Aliporudi mtoto wake toka kazini akamwambia, huyu mwanamke simtaki hapa nyumbani, maana ananifanyia vitu tofauti.
Hebu tulia kwanza, ilikuwaje mpaka mama mkwe hakusalimii? Hapo kwanza ilikuwaje?
Tulikuwa tunaishi vizuri. Nilikuwa naongea naye vizuri, tunaishi vizuri, lakini kitendo tu cha kuchukua chumvi kwenda kumwaga pale nyumbani, na nilitamka kwamba yeyote aliye kinyume na mimi kupitia hii chumvi, Mungu kamdhihirishe, na yeyote anayecheza kinyume na ndoa yangu, Mungu kamwadhibu. Kwa hiyo nilivyomwaga ile chumvi siku ya kwanza Jumapili, Jumatatu asubuhi nimekutana naye ana kwa ana, namsalimia, hakuitikia.
Na huyu ni mama mkwe wako kabisa, hakutaka kuitikia.
Ni mama mkwe wangu kabisa, hakutaka kuitikia.
Ulijifunza nini hapo?
Baba, kwa wakati bado nilikuwa sijajua. Niliporudia Jumanne ndipo nilipopata majibu. Hakuitikia tena ile asubuhi. Ilipofika usiku nimelala saa 8:20 ilipiga radi ya maana mpaka taa zote za nyumba zikazima. Na wakati huo tafakari ilikuwa ni mwezi wa 7. Nimeamka asubuhi akaja pale,
Hebu rudia kwanza. Radi ilipiga msimu gani? Kulikuwa na mvua?
hakukuwa na mvua na ilikuwa ni mwezi wa 7. Kwa hiyo radi ikaja saa 8:20, radi kali ikapiga, taa za nyumba zikazima.
Kumekucha asubuhi, akaja amefunga kibwebwe, mwanamke wewe nataka uondoke hapa. Na mama mkwe akaniambia nataka uondoke hapa, kuniita tena sijui mama fulani, ni mwanamke wewe, ondoka hapa.
Nani huyo sasa? Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Kwa ndipo nilipogundua haya yote ni kwa sababu ya ile kitu chumvi ilifanya mambo makubwa sana.
Yes.
Ushuhuda wa pili, ninazo nyingi sana kwa habari ya chumvi. Shuhuda ya pili, mwaka 2021 nilikuwa na kesi ya mashamba. Nikasema, yani yule mtu tayari alikuwa tena na ushahidi mzuri tena ni mkubwa ambao ameutengeneza. Nikasema nyie acheni fanyeni tu zagezege zenu, lakini nitawashinda. Nikaja nikamwambia baba, nimeletewa barua ya kwenda kuitika kwa habari ya kesi ya shamba. Baba akasema nenda. Kabla sijaenda kule kwenye shamba, nikabeba, sijaenda kwenye kesi, nilienda moja kwa moja kwenye shamba. Nikazungukia lile eneo la shamba, lilikuwa na ekari 20 na point. Nikazunguka kwenye kona, nikatamka neno kwamba iwe ana haki au ana haki hana, hili shamba ni mali yangu, upako hii chumvi nataka ukathibitishe. Nilipofika kwenye kesi, mashahidi wake akaanza kugongana gongana. Siku iliyofuata nikapewa haki yangu, akasema mimi siwezi kugombana na huyu dada, na mkabidhi eneo. Wakati
Haya. Ukasema shamba eka ngapi?
23
Na ulikuwa unagombana na nani?
na mzee mmoja wa karibu ambaye nilimkuta maeneo yale,
Na wewe unashuhudia kwamba alikuwa mwenye haki au hakuwa na haki?
hakuwa na haki, hakuwa na haki.
Ila alikuwa na nguvu ya kushinda.
Alikuwa na nguvu ya kushinda kwa sababu mazingira aliyotengeneza, alitengeneza yale mazingira tunasema ni mazuri. Aliwachukua watu kabisa wa serikali na wakaja akathibitisha kabisa kwamba ili eneo sisi ndio tulipimia mzee, huyu dada sisi hatumfahamu.
Na ulipoona hivyo ukafanya nini sasa ili kulikomboa eneo?
Nilirudi tena kwa baba nikamwambia baba, kule kuna moja mbili. Baba akasema nilichokitamka ndicho kitakachoweza kuthibitika. Niliporudi kwenye hukumu nikashangaa nagongana wao, nikapewa haki yangu, yeye akaandika kwa maandishi, siwezi kugombana na huyu binti, na mwachie eneo, yeye ndio anigawie mimi sehemu.
Power! Kwa mpaka hivi unavyosema hapa, nini kilitokea?
Shamba ninalo eka 23, nilikabidhiwa kwa maandishi.
Ulikabidhiwa. Sasa mnaacheje hata kujipa tuweka tuwili jamani? Mmeo hawezi kubali hata mnigawie mbili. Okay, unawaambia nini wanaobeza chumvi? Unawaambia nini?
Bado baba,
Twende.
2020 hiyo nilikuwa na mpango wa kujenga nyumba. Nikamwambia baba, baba leo naenda kuweka foundation, kuweka msingi, nataka kujenga. Baba kanipa neno la ushindi.
Kwanza usiwe na haraka hapo. Umesema ulikuwa unataka kujenga fundi, kwa kuwa fundi anaanzia fundi na wewe ni foundation. Maana nasikia kama ulikuwa unaanza unataka kujenga foundation.
Nilikuwa nataka kujenga. Kwamba leo nataka kwenda kuweka msingi.
Kuna bado unajua tunachelewa.
Siku ya pili nikakuta mtu kaniletea kinyesi cha mavi mle ndani. Nikarudi nikachukua chumvi nikaenda nikaweka pale na nikatamka hii nyumba iwe wanataka wataki, nataka hiyo nyumba mfano kama baba alivyosema, hii nyumba itajengwa kwa wakati mzuri na kuisha kwa wakati mzuri. Matokeo yake ile nyumba ilijengwa kwa kishindo na kuisha kwa kishindo. Ndio hiyo nyumba ambayo naishi sasa hivi. Kwa kweli
Haya, makofi kwa Yesu. Makofi ya
wa chumvi.
Jamani, mmeelewa? Kuna mtu anahitaji kujenga nyumba hapa? Uko wapi? Ndio chukue chumvi. Subiri, subiri usije kwanza. Okay, neno la mwisho kwa watu ambao hawana nyumba. Unawaambia nini?
Kwa watu ambao wana nyumba, wachukua tu chumvi ukiwa unaamini kwamba ile ni mtumishi wa Mungu. Nenda kaweke pale ile sehemu ambayo nataka kujenga. Hata kama huna kiwanja, huna tofali, kiwanja chochote ambacho wewe mawazo yako yamejia hapo, hata kama ni cha mtu, kafanye kile kiwanja utaachiwa. Ndio nimemaliza.
Hata kama kiwanja cha mtu, wewe nenda kafanye kinachotakiwa.
Ndio.
Maana teka chumvi.
Ndio. Nenda tu kaweke. Wewe weka pale, teka lile eneo, tayari lile eneo ni lako na utajenga kwa ushindi.
Chukua. Ndio watu kama.
But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. And this is life eternal, might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. And the truth shall make you free.